Ndugu zangu Waswahili, nasema habari za siku nyingi. Jina langu ni Vicent Muhereza, na kama kawaida leo nimekuja kuchambua swala nyeti. Ningependa kuzungumzia ushairi, lakini si ushairi kama kipengele kizima. Leo ningependa niangalie au nizungumzie kipengele ambacho nimekifanyia utafiti hivi karibuni, kipengele cha ushairi. Na hasa napoangalia ushairi, ningependa nizungumzie umbo la shairi. Watu wengi wanauliza umbo ni kitu gani? Kuna wengine wanarejelea kama muundo wa nje. Sina shida nao. Umbo ni kile kitu unachokiona na macho. Tunapoangalia ushairi, lazima mtu ajue kwamba ushairi ni kitu ambacho ni pana, ni kitu kikubwa zaidi. Tunapoangalia umbo kama muundo wa nje wa shairi, lazima tuelewe kwamba kuna vipengele ndani mwake. Kwa mfano, tunaangalia kichwa cha shairi, tunaangalia beti za shairi zikoje, tunaangalia muundo wa mistari, silabi, vina, halafu tunaangalia urari. Urari ni ule uhusiano kati ya vijipengele. Kwa mfano, urari tutasema coherence. Kwa mfano tukirejelea huo uhusiano, hiyo relationship, hiyo uniformity inayojitokeza katika shairi, lazima tuangalie urari unaweza ukawa katika ubeti, yani wakati unakuta mshororo unafanana na mwingine katika kila ubeti. Kivipi? Utakuta mishororo yote ina silabi sawa, silabi 18, 18, 18, 18, 18. Hapo tutakuwa tumepata urari wa silabi. Halafu urari wa mshororo pia ni pale ambapo kila ubeti kuna mshororo minne kwa mfano. Hapo tunakuwa, kwa mfano, unapoamua kuimba shairi hilo litakuwa linaimbika vizuri, ule mdundo. Urari ni kitu kama mdundo. Kwa mfano, unapojaribu kuimba shairi kama hilo, utajikuta kwamba mdundo wake ni ule ule, unaimbika, ni mdunde mzuri wa kuimbika. Halafu urari mwingine ni urari wa silabi. So tunaangalia urari wa mistari, kila ubeti una mistari sawa na mwingine. Halafu tunaangalia urari wa silabi, yaani kila mshororo una silabi sawa, kwa sawa na silabi sawa na mwingine. Halafu urari unaojulikana kwa wengi ni urari wa vina. Pale ambapo unakuta vina katika kipengele mahususi. Kwa mfano tuangalie vina katika kila ubeti, vina vya ubeti vinafanana. Kuna maana kwamba hilo shairi litakuwa na urahisi wa kuimbika. Kwa hivyo mtu anapoangalia urari, lazima aelewe kwamba urari unaanzia mishororo unaenda silabi. Tunaangalia urari katika vina, kwa sawa. Na urari ni kipengele kinachojitokeza katika umbo la shairi. Kwa mfano, unapoangalia shairi hivi utaona hapa vina ni sawa au si sawa. Unapoangalia mishororo utakuta unaweza ukahesabu silabi za mshororo huo. Kwa hivyo urari ni kipengele mojawapo wa vipengele vya umbo la shairi. Natumai tumeelewana hapo. Halafu swala la toni.
Haya ni mambo, kwa nini nazungumzia haya mambo mawili, urari hasa hasa urari na toni? Ni mambo ambayo huenda baadhi yetu hatuja, okay, sijui nisemeje. Ningependa tu kutoa mwangaza. Huenda kuwe na mtu mwingine ambaye ana maoni tofauti, lakini tukiendelea kufanya utafiti tutakuja kujifunza, kwa sababu kila mtu ana, uwe mwalimu uwe nani. Kwa mfano sasa hivi naweza kutokuwa nafanya kazi ya ualimu, lakini jambo la utafiti halijui kwamba wewe ni mwalimu au si mwalimu. Wewe ukiwa ni mtafiti unaweza kufanya utafiti wako hata ukiwa wewe ni mkulima. Unaweza ukawa mkulima lakini ufanye utafiti wa Kiswahili kuhusu lugha ya Kiswahili. Unaweza ukawa wewe ni mchinjaji lakini ufanye utafiti kuhusu kipengele fulani cha lugha ya Kiswahili. Kwa mfano sasa toni, hata tunaporejelea Kiingereza jameni, hatujawahi kuwa na neno la toni ya juu na toni ya chini. Kuna baadhi ya walimu ambao wanatumia hayo maneno, na mimi kama mtu nakerwa kidogo, nakerwa kiasi. Yaani toni ni toni, ni sauti. Mwandishi anatumia sauti gani? Au malenga, hata tusimuite mwandishi kwa sasa, tunamrejelea kama malenga. Malenga anatumia sauti gani kwa sasa? Malenga anatumia sauti ya huzuni. Malenga anatumia sauti ya mapenzi. Malenga anatumia sauti ya majonzi, anatumia sauti ya hofu. So mtu asikudanganye kwamba kuna toni ya chini na toni ya juu. Hata tunaporejelea Kiingereza watakwambia kwamba kuna romantic tone. Toni ni ya kila aina. Kuna toni ya milioni na milioni. Kuna toni ya mapenzi, kuna romantic tone, kuna sarcastic tone, kuna commanding tone. So ndivyo hivyo vilivyo hata katika lugha ya Kiswahili. So lazima mtu anapochambua ushairi awe na uwezo wa kutambua kwamba toni si toni mbili, hakuna hata toni ya chini. Hivyo ni viimbo, those are the pitch. Hizo ni pitch kwa Kiingereza. Na wanapokuuliza, hakuna swali utakalouliza pitch, labda kukiwa ni kwengine, lakini si kwa fasihi. Lakini katika maelezo yako unaweza kutumia neno hilo, lakini toni inakuwa toni ya mapenzi, toni ya huzuni, toni ya hasira, toni ya majonzi, toni ya mshangao. Toni na hali vinaenda sambamba. Hali, hisia, toni ni vitu vinavyoweza ambavyo haviwezi kubanduka. Alafu natumai tumeelewana. Naendelea kuwahimiza watafiti, sitasema walimu kwa sababu si lazima kila mtu awe mwalimu kufanya utafiti wa lugha ya Kiswahili, lakini mtu anaweza kuwa kama nilivyosema dereva, au wewe unafanya kazi katika shirika fulani, lakini ujikute wewe umefanya utafiti kuhusu kazi fulani ya Kiswahili. Na kazi ya Kiswahili si lazima uwe darasani unafundisha. Kazi ya Kiswahili ni kitu kipana, kitu kikubwa. Lazima tupanue, twende tufanye kilimo. Unafanya kilimo, unaendeleza Kiswahili. Hivyo tu. Au unakuwa mwanajeshi, unaendeleza Kiswahili. Kuna wanajeshi ambao wameendeleza Kiswahili. Na sote yafaa kabisa tujue kwamba hii ni lugha yetu. Lakini kabla ya kusema hii ni lugha yako, ujitetee kwanza wewe kama mtu. So nasema tuendelee kujikinga ugonjwa wa COVID. Mungu atatujalia. Wale ambao wamerudi kazini tunamshukuru Manani. Kwa wale ambao bado, najua walimu wengi huko wanajiuliza itakuwaje. Mungu ana njia, ndivyo ninavyofikiri. So nawashukuru na kushukuruni kila mmoja ambaye amejitahidi kufanya utafiti wa Kiswahili. Mimi nimejitoa au nimejitolea kufanya utafiti kwa hali yoyote ile, ili tuweze kunufaika, niweze kunufaika mimi na wewe. Asanteni. Mungu awabariki na tuendelee Kuzungumza vipengele vingi